Unisaidie kuorganize mariage yangu, lakini kumbe na wewe uko na mimba yake.
Nikusaidia kuorganize mariage na wakati uko na bwana. Eh? Ulimwacha mumeo na watoto wenu ili umfuate pastor. Wende kaka, wende chunga watoto wako na mume wako.
Hivi bwana wa watu.
Mume wako anateseka kila siku na watoto.
Ona mimba yake.
Mimba yake shoga, usikose. Siku zenyewe zinakuja. Mimi ndo atakayeitwa baba watoto wako na mimi ndo nitakayeitwa mama watoto wako.
Na kwanza nataka kuambia kwamba siku ingine namkuta kwangu nitavunja vunja, kwa maana mimi kwenye vurugu mimi nimo. Tena utambue ya kwamba hakuna mtu yoyote yule anaweza kukanyaga mkaa wa moto akiwa mguu chini, lazima aungue. Sasa nahitaji mwambie ya kwamba sihitaji msaada wote kwenye shamba niliyopanda mwenyewe.
Unamaanisha nini Baba Kristo?
Ah, okay. Namaanisha ya kwamba sihitaji wazoeane wewe na mke wangu. Yaani kila mara mimi nikishaingia mwangu namkuta yuko na mke wangu. Alafu tu ananiangalia salama, dakika 2 anatoka anasema. Sasa mimi sihitaji hiyo mazoeano.
Sasa kaka, tulia kwanza. Samahani. Unajua mchungaji wetu John, mchungaji mtu anaongoza hii kanisa hii hapa kanisa.
Ya najua.
Sasa kama unamkuta nyumbani kwako,
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Asante.
Asifiwe sana. Hapana,
Yaani tulikuwa tunafikiri kama hatutakukuta.
Kuna jambo ambalo nataka niambie.
Ndio, lakini tulikuwa tunafikiri uko busy.
Haya. Hamna no. Okay, nilikuwa niko busy na hata kuna mambo kidogo ambayo nataka nimalizie kwanza. Baadaye nije niwaone. Subiri tu kidogo.
Hakuna shida, hakuna shida kabisa. Ndio.
Asante. Unajua ofisi yangu inakuwa ndogo sana. Yaani haisipokei ndani watu wengi.
Tulishazoea mchungaji.
Ya, nilisikia kama mnataka kuniona na ndio nikasema basi nitafute muda hii ili tuweze tuonane, ingawa kulikuwa mambo mengine nilikuwa nafanya. Basi,
Kwa kusema kweli, hiyo ni kweli, tulikuwa kamati ya vijana pamoja na mtumishi Jeremiah tulipanga ili tukuje tukuone.
okay.
Ila kabla tujaanza, ningeliomba kwanza tungelianza na maombi sababu
Unajua kama uko kwenye ofisi ya mtumishi wa Bwana, naomba unajua kama saa yote hapo wamalaika wanakuwa wanazunguka. Yaani nyumba hii wakati nilipoingia ndani kwa nimeshaomba. Lakini kama vile unasema, acha tuombe. Ndio. Baba Mungu, tunasema asante kwa maana uko mwema. Tazama Baba, umeongoza vijana hawa ili waje wanione. E Baba, nakabidhi maongezi yote ambayo tutaongea mikononi mwako. Acha uweze kuyabariki na tusikilizane kwa yote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haya, sasa wewe tangu ile siku tulionana mpaka leo mimi naona kunakuwa kama mabadiliko, haonekani tena. Kwa nini hautaki kunipigia hata simu?
Unajua mimi nina kazi nyingi niko nafanya kwa hivi. Na wakati mimi nilikuwa na muda kama nakuja kuomba kwenye maombi nakuja, lakini baada ya pale kuna zingine shughuli zingine ambazo zinanishika na inabidi nizifuatilie kiharaka upesi.
Mchungaji, tulikuwa nakuja tukuone kama jinsi nimesema mwanzoni, kusema kamati ya vijana ndani ya kanisa letu iliona ni vema tukuje tukuone pamoja na mtumishi Jeremiah, tujadiliane, kuna mambo fulani fulani tulikuwa nataka tuongee na wewe.
Haya, mimi niko tayari, unajua kwa muda wote, kwa wakati wote niko hapo kwa ajili ya kuwasikiliza. Unajua nyinyi ndio mnaacha kanisa iendelee mbele, na kama nyinyi hamuko kanisa haiwezi kuwa. Sasa kwa hiyo kama vile mimi mchungaji, inabidi kabisa mkuje mkiniona kwa wakati yote ambayo mnapata nafasi.
Haya, tunashukuru.
Mchungaji, ikiwa sisi tumekuja kuona, yaani ni kuhusu malalamiko ya watu ndani ya kanisa na wengine hata nje ya kanisa. Yaani hatujue kama tumechanganyikiwa hivi. Watu wengi sana wameleta malalamiko yao kwetu, wamesema yani mchungaji wenu hatumuelewe kabisa.
Yeah. Yaani wanawaletea malalamiko akisema eti hawanielewi.
Tena na wengine au wenyewe ni washuhuda kabisa ya mambo ambao wanatueleza.
Washuhuda, yaani wanashuhudia nini?
Maana yake walikuwa waliona vile ambavyo ulikuwa unavifanya. Maana yake vile ambavyo unavifanyizia watu wa nje, kuna watu wako pale wanaendelea kuchunguza kitu gani unakifanya, wapi unapita, wapi unakwenda, wanaona vitu ambavyo unavifanya wewe, na ndio maana wale watu wako pale kwa sababu ya kile kitu.
Okay, kama si wakati kauli, yaani ina maana kuna watu ambao wananipeleleza, ambao wanafuatilia maisha yangu ama vipi? Hiyo ndio mnakuja kunielezea. Mnajua, sikiliza niwaambie, hiyo ni kawaida ya wanadamu. Unajua sisi wote ni wanadamu na wanadamu hawachoke na kusemana. Yaani kama wananisema vibaya, inaomba mnajua kama niko mwanadamu na hata Yesu mwenyewe alimsema mubaya. Yaani sioni kama hapo kuna tatizo lolote. Yaani wao hawakuongea kesi, wanakuongea.
Kuna tatizo mchungaji.
Wananiongelea, lakini sasa na tatizo zinazidiana mchungaji. Maana watu wanamoja wanasema kama wazazi wako na watoto mpaka sasa watoto zao kila siku wanakuja kwako, kila siku wanakuja kwako. Umoja hivi wanasema eti uko na mimba. Sasa wajui ni mimba ya nani, wajui kama ni mimba yako au mimba ya nani. Sasa yani hiyo maneno ambayo yanatufanya sisi tusielewe.
Sasa sikiliza nikwambie kijana, sikia nikwambie. Yaani ukisema juu ya mimba, sijui wazazi, unamaanisha ni mimi ni mchungaji, okay?
Unaona mchungaji, mambo ni hivi. Mimi kuna wamama wengi wa kanisa wanasema watoto zao kila siku wanakuwa wanakuja kwako, kila siku wanakuja kwako. Sasa hivi kuna mwingine mtoto mmoja hivi ana mimba sasa, kwa sasa hawajui sasa hiyo mimba ni ya nani, ndo yani tatizo ziko nyingi sana, sio hiyo moja tu, ni nyingi, ni nyingi kabisa.
Nyingi kabisa. Hata na mimi mwenyewe kama nimekuambia, kuna wengine hawa ni washuhuda. Unamjua Mama Christelle? Huyu ambaye anakuja kanisani huyu.
Na Krista.
Yeye anakuja kanisani lakini bwana yake haji.
Bwanake ajagi wewe.
Ndio huyo.
Ah, okay, mimi namuona.
Bwana yake nilikutanana naye hapa mlangoni hapa kwa ofisi yako.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anakuja, sijui siku ile nilikuwa nimesahau kitu gani kanisani ndani ya ofisi yako, nikuja angalia kama wame clean vizuri. Sasa kwa mlango hapo nikamuona Baba Christelle yeye mwenyewe anakuja kabisa, alikuwa kama mwenye hasira kubwa sana.
Eti nini?
Yeye amesema hataki kukuona nyumbani kwake.
Sikia niwaambie. Sasa mimi naona nakuwa mambo ya kunizoea mimi. Unajua na mambo mengi ya kufanya. Unaelewa?
Tunakuelewa?
Unajua mchungaji.
Sikia niwaambie, sitaki kusikia maneno kama hayo. Mkiniletea maneno ya ujinga ujinga. Kwa nini unaweza niletea maneno ya ujinga?
Lakini mchungaji,
Sikia nikwambie. Mambo ya Mama Krista, sijui mambo ya wamama wa wasichana, sijui nini, sitaki kusikia mambo kama hayo, okay? Inaomba mniheshimie kama mimi. Sikia, inaomba mnaniheshimu kama vile mchungaji wenu.
Lakini mchungaji, tunakuheshimu.
Na hamupashi kuniletea maneno yoyote.
Hivi naomba unisikie Reverend. Unajua huduma ya Mungu ukipeleka vizuri, kila kitu kitakwenda vizuri.
Sawa.
Na huduma ya Mungu ukiipeleka jinsi wewe unavyovitaka wewe mwenyewe, bila kwa kutizama huku unapokwenda ni wapi na kitu gani unapaswa kufanya, lazima huduma itayumba.
Kabisa.
Sasa sikia niwaambie, kanisa hili ni kanisa langu, okay? Na Wakristo wote wa kanisa ni Wakristo wangu.
Si Wakristo wa Mungu.
Sikia nikwambie, sitaki mazoezi. Na wewe siku ile tunakutana njiani, unaanza niambia sijui pastor haukuja kanisani sijui nini. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio mwenye kanisa. Na wakati napenda naenda kanisani.
Wakati sijapenda siende kanisani, wala sitaki mtu yote kuja kuniambia eti kwa nini haujaenda kanisani. Yaani kanisa inakuwa kanisa yenu.
Sasa utakuwa mchungaji gani? Utakuwa mchungaji gani?
Sikia nikwambie, sio wewe ndio nitakuwa mchungaji, na mambo yenu ya ujinga ujinga mwayache.
Hivi nisikilize.
Nimesema kitu kimoja hiyo siku, kama hujanisikia. Nimeona kwa maana nimekupa mfuko wa sadaka, unaiweka, unaweka kwenye tumbo yako, unaanza fikiri kama tunakuwa na level moja. Hamna. Sikia, tangu leo na nimekwambia tena hiyo siku, mfuko ya sadaka hiyo usisogelee hata tena. Unasikia?
Sasa
Sikia nikwambie, wewe uko mkuu wa vijana, mimi ndio nimekuweka hapo. Unasikia? Wala usifikirie tuko na level moja. Hamna. Mimi ni bishop, naomba mnaniheshimia.
tunajua hiyo yote.
Mimi nasema mimi ni bishop, naomba mnaniheshimia. Kama mimi nasema A, hivyo hivyo. Kama mimi nasema B, ni hiyo hiyo. Kama mimi nasema kila kitu ambacho mimi nasema, hii ni kanisa yangu.
Lakini mchungaji
Sasa mtumishi, nimekusikia nikidhani na wengine nao wamesikia yote umesema, na hatuja kupinga.
kabisa.
Unajua kama wewe ni mchungaji, wananiuliza swali huko nje, iweje mchungaji unaweza kuwa mchungaji na usiwe na msaidizi wako? Huna mwanamke lakini uko mchungaji.
Yaani hao yanawahusu aje?
Sasa mchungaji gani anaweza kuwa?
Yanawahusu. Yesu alikuwa na mke. Yesu hakukuwa na mke.
Na ndio maana jinsi wewe kama maana yake unataka kupinzana na Yesu. Maana yake wewe hutaki kuwa na mwanamke kwa sababu wewe hauwezi pinzana na Yesu kwa siku moja. Wewe maana yake wako kuwa mchungaji kuwa kama vile uharibifu.
Sikia nikwambie, sitaki mniambie maneno mengi, okay? Niwapatia dakika 20, lakini mmeshanibeba mbali. Sasa kwa hiyo kila mwenye anakubali kufuata maagizo yangu, tutabaki naye ndani ya kanisa hili. Na mwenye hanisikii, mlango iko wazi, anaweza enda.
Mimi nitakuwa wa kwanza.
Mchungaji
Sikia nikwambie,
Mchungaji.
Jeremiah,
wewe nimeshakusaidia mambo mengi sana.
Mimi siwezi.
Wala sikia nikwambie. Sikia kama niko naongea, sikia niseme, mimi nasema kitu kimoja, okay?
Mchungaji.
Kama mnataka ondoka, muondoke. Hata Yesu wa mitume walimkimbia, okay?
sasa
Nitatumika na wale ambao watanikubali. Kwa maana nyinyi naona mnakuwa kama mnanipinga.
mchungaji, tulikuwa tunafikiri tutakuja kwako tutapata suluhisho ya shida ambayo tunakuwa.
No. Suluhisho gani?
Sasa tunaona kama suluhisho haipatikani.
Wakati mnaanza niletea maneno ambayo haina maana.
Sasa mimi, wewe umesema wanataka kubaki watabaki, wanataka kusikiliza watabaki. Sasa mimi siwezi kubali kuendelea kuishi ndani ya kanisa ambayo ina michafuko. Mimi niko wa kwanza kutoka.
Mimi naona kama siwezi nikaendelea kama ni kikao hiki
Mimi ni wa kwanza nikatoka.
Okay.
cha mavurugu na fujo, mimi siwezi nikaendelea kutumika na mtu ambaye analeta kelele na vurugu.
Haiwezekani.
Kabisa.
Kama ni hivyo mimi siwezi nikaendelea.
Hata Biblia inasema watu wawili hawezi enda njia moja na wasikilizani. Sasa
Kabisa.
Tulieni.
hatusikilizani.
Hatutafika mbali.
Mtaenda sikiliza vizuri. Msije mkapata laana ya bure. Hii ni kanisa la Mungu ambalo Mungu mwenyewe ndiye aliniita. Kama mtaenda potea, mwende. Mwende.
Mchungaji, watu wanasema vibaya kanisa yetu, wanasema vibaya kanisa
Mwende.
Najua hata na Mungu mwenyewe naye anaona, anajua kila kitu tunapitia.
hili, kanisa letu.
Okay, sasa nimesema kitu kimoja. Sitaki kama mimi nasema mnijibu. Kama hamtaki kunisikiliza mwende. Mwende.
Okay.
Jamani, niende mimi naenda.
Mwende.
Twende tumetoka.
Mwende kama hamtaki kunisikiliza.
Nani hakukuwa hivi? Nani hakukuwa hivi?
Sikia niseme. Sitaki mnizoee mpaka kiasi hiki. Unasikia?
Hatujakuzoea mchungaji.
Mchungaji.
Mtumishi Dennis hakukuwa hivi.
Hii kanisa ni kanisa langu.
Hakukuwa kabisa.
Dennis hakukuwa hivi.
Hakukuwa hivi.
Hakukuwa hivi.
Mchungaji, sisi tunaenda.
Dennis ndiye kwa watuma kwangu.
Hakuna Dennis atume.
Hakuna.
Mfanye angalisho, mfanye angalisho.
Hatusikilizani. Hatusikilizani.
Wala msiongeze tena. Mwende.